Kuna video inayosambaa mitandaoni ikionyesha mtoto wa miaka 14 anachapwa viboko na wakina mama kwa kosa la kuiba parachichi, na inasadikika baadaye imefikia hatua ya kuweza kumuua mtoto huyo kikatili sana. Tukio hili limetokea Iringa. Kisheria tukio hili si dogo, ni kosa la mauaji kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu kifungu cha 196 kinasema yeyote anayesababisha kifo kwa kitendo kisicho halali na kwa nia ovu anakuwa ametenda kosa la mauaji na adhabu yake ni kifo. Tuchambue tukio la Iringa kidogo. Kila mtu aliyehusika moja kwa moja au kwa kusaidia ni mkosaji sawa kama aliyefanya kitendo. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya sheria. Kifungu cha 22 na 23 cha kanuni ya adhabu kinaelezea hivyo. Kwa hiyo kuna makundi matatu. Kuna la kwanza, mshiriki mkuu tunamuita principal offender, aliyekuwa anafanya kile kitendo aidha cha kumchapa ama kumuua moja kwa moja. Lakini kuna kundi la pili, hawa tunaita aider and abettor. Huyu ni mshiriki wa kosa, amefanya hivyo kwa kuweza kusaidia, aidha kwa kusababisha fimbo zipatikane, labda alipeleka fimbo, na kama alimchoma moto kwa kupeleka mafuta ama nyenzo mbalimbali zilizotumika katika kumchoma moto. Lakini kuna kundi la tatu la wale wanaoshabikia, waliozunguka lile kundi pale, wanaoshangilia na kuweza kupush wengine waweze kufanya kosa, au tunaita counselors, wanakuwa wameshiriki katika kuchochea, nao pia wana nafasi katika kosa hili. Kifungu cha 23 cha kanuni ya adhabu kinasema wazi, mtu akijiunga na kundi lenye nia ya kufanya kosa na kosa hilo likafanyika, basi kila mtu katika kundi hilo atahesabiwa amefanya kosa hilo. Kwa hiyo katika muktadha huu kuna watu wengi wanaweza wakajikuta wanashtakiwa kwa kosa la mauaji. Kwa nini nimezungumzia hili? Natamani kama taifa tujenge tamaduni ya kutochukua sheria mkononi. Kila kitu kipo kwa mujibu wa sheria. Mtoto anaweza kawa kweli aliiba parachichi, lakini zipo taratibu za kisheria za kuweza kumfikisha kwenye vyombo vya haki, lakini kumpiga, kumjeruhi na hatimaye kumuua mtoto mdogo kwa sababu tu ameiba parachichi ni uvunjifu wa sheria, lakini pia hii si kacha ama tamaduni ya Watanzania. Ulikuwa nami wakili Lucas Myula ni kuchambulia kwa kifupi kuhusiana na sheria inasemaje kuhusu tukio lilotokea pale Iringa. Mpaka wakati mwingine.